E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Biomedia, karibu tena kwa ajili ya kuangazia habari mbalimbali ambazo Biomedia tumeweza kukukusanyia na tunatamani kukuhabarisha undani wa matukio mbalimbali ambayo yameweza kumake headline. Moja kwa moja unaungana na Official Rosdy kupitia Biomedia ili uweze kuhabarika. Leo tunakuhabarisha story ambayo mwanadada Mange ametoboa siri ndoa ya Nandy na Billnass bado kitendawili. E bana, Yammy kazua balaa bado amelambana bloko Instagram. Karibu sana mwanafamilia. Ni msanii wa Bongo Flava William Lyimo maarufu kama Billnass ambaye amekanusha tetesi zilizoenea mitandaoni kuhusu kuvunjika kwa ndoa yake na mkewe Faustina Mfinanga, unaweza kumuita Nandy kwa jina maarufu la kiusanii. Amezungumza na waandishi wa habari juzi kati Billnass na kusema kuwa taarifa hizo hazina ukweli wowote ule na kwamba watu wanaosubiri kuona wakiachana watalazimika kusubiri sana. Billnass anasema hatujaachana, mambo ya mitandaoni ni ya mitandaoni jamani, wanaotaka sijui na wanaozungumza sijui wametoa wapi kuhusu kuachana, na wanaotaka tuachane watasubiri sana. Alizungumza maneno hayo bwana mkubwa Billnass kwa msisitizo ili kwa wale wote ambao wanasema wameachana waweze kufahamu hilo. Lakini tetesi hizo ziliibuka mara tu baada ya mashabiki kugundua kuwa wawili hao bana walifuatana na kuachana kufuatana kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo liliweza kuibua tafsiri kwamba huenda basi ndoa yao iko mashakani. Sasa ndoa ya Billnass na mwanadada Nandy ndicho ambacho kiliweza kuibua mijadala mitandaoni. Lakini pia Billnass aliweza kubainisha kuwa kufuatana au kuacha kufuatana Instagram sio hoja ya msingi katika maisha yao ya ndoa, na akasisitiza kuwa familia yao ipo imara sana. Lakini kwa upande wake Nandy kiukweli hajapokea simu, inaita tu muda wote. Huenda angepokea basi tungeweza kupata ufafanuzi wa kina kuhusu madai hayo ambayo yameenea mitandaoni. Lakini pamoja na uvumi huo, miezi michache iliyopita wawili hao waliweza kusherehekea kumbukumbu ya miaka 3 ya ndoa yao, tunaita anniversary, ambapo Billnass alimkabidhi Nandy pete mpya baada ya ile awali kupotea, ishara kwamba bado wanadumisha upendo wao wa dhati. So licha ya Billnass kukanusha vikali uvumi na yeye kuachana na mkewe Nandy, wa Mbeya bana, kina Juma Lokole, kina Mama Martha wamechunguza na kudai kuwa Billnass ni muongo, anaficha ficha tu. Ukweli ni kwamba wao wameachana na Nandy, maana Nandy ndo alikuwa anamhudumia kwa kila kitu. Yani Billnass bana alikuwa analelewa kwa kifupi na Nandy. Kwa upande wa Nandy mpaka sasa hajaongea kiukweli chochote kunako mitandao ya kijamii hadharani. So huenda anasubiri Yanga Day iweze kupita, maana yeye bana ni mwananchi, yeye ni mwana Yanga kindakindaki. Ila kulikuwa na ripoti kwamba yuko Dubai, na wengi walizusha uvumi kuwa huenda ameenda kwa mbaba wake kujipooza. Za chini ya kapeti zinasema kuwa Nandy na mbaba wake wako Dubai, japo hatuna ukweli kamili katika hilo, lakini wapo baadhi ya mashabiki wanaohisi ni kiki tu, sio kweli. Nandy na Billnass kuachana bana ni jambo gumu sana, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kutangaza kwamba wameachana kama ambavyo ilielezwa juu hapo na wakarudiana. So ukiangalia Nandy alitangaza kumzalia mapacha Billnass, lakini kama hawajaachana mbona wamelambana block huko Instagram? Hili ni swali ambalo bado mashabiki wamekuwa wakijiuliza, licha kwamba ni kama wanaamini fulani hivi kwamba Nandy na Billnass wameachana kwa kudhani kwamba huenda ikawa ni kiki tu. Sasa bana, kwa hayo yote mitandaoni siku ya leo mwanadada Mange Kimambi yeye ameweza kutoboa siri nzito sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Billnass pamoja na mkewe Nandy. Anasema ndoa ya Nandy na Billnass mpaka sasa bado ni kitendawili. Ukweli ni kwamba Nandy kafuma SMS za mapenzi kwenye simu ya Billnass na inasadikika kuwa ni SMS za mwanadada Yammy ambaye aliwahi kuwa msanii wake Nandy. Kitendo hiko kiukweli kimemuuma sana Nandy na ndio maana akaamua kufanya hayo yote kwa Billnass. Siku si nyingi Nandy ataweka mambo bayana na kila mtu atajua nini kinaendelea. Mume walivumilia tu, lakini ukweli ni kwamba Nandy na Billnass wameachana, kila mtu anaishi maisha yake sasa hivi. Kuamini hilo unaweza kupitia kwenye Instagram zao, utaona kila mtu kamblock mwenzie na ni muda tu. Na Nandy kafuta picha zote ambazo aliwahi kuposti akiwa na Billnass, lakini mbaya zaidi hadi picha zake za kumbukumbu ya ndoa kafuta pia. Anamaliza kwa kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo. Hii ni kuonyesha namna gani Nandy kamaindi kidoba noma.
Kile ambacho kiliweza kutokea. Mimi ninatamatisha. Maoni yako ni yapi juu ya hili, mfuatiliaji wa Biomedia? Unadhani ni kweli Nandy kamwacha Billnass kisa Yammy au anatafuta tukio mitandaoni? Niambie kwenye comment section. Hope umeweza kuenjoy. Andika comment yako tuweze kupitia kunako next video. Call me official Rose till next time kwa ajili ya kuhabarika na habari nyinginezo.